Mjasikia tetesi kwa rimoti iko msoga, Sukuma gengi imedoda, magogoni imenoga.
Na kama kuna viongozi wa dini wanaotaka kutuelekeza kuitumia dini kwa manufaa ya kisiasa, na kama kuna viongozi wa siasa wanataka kuitumia dini kwa manufaa yao ya kisiasa, na waombeni ndugu zangu, tuwanyanyapae. Siku ikifika ambapo wanachama wa chama cha siasa au uumini thabiti wa dini ukawianishwa na chama cha siasa anachokifuata, ndio mwisho wa nchi yetu. Yote mawili yataathiri umoja na kutishia amani, usalama na utulivu tunao ufaidi hivi sasa.
Mtafikia mahali mtatuuza, afu mtataka watu wa dini wakae kimya, wasiingilie mambo ya siasa. Wanasiasa wanatuuza, alafu nashangaa watu wa dini hawatakiwi kuingilia. Kwa nini? Kwa sababu ni wanadini, ni wananchi, na wao mabaya atakayo kwenda kuipata hiyo nchi, na wao hawatakosa humo, na wao wataumia vile vile. We, ifike hatua rasilimali za nchi hazihitaji zilindwe na mwanadini au mwanasiasa, zinahitaji kulindwa na mwananchi. Itafika mahali mtatuuza, alafu mtaanza kusema tusiingilie mambo ya siasa. Kanisa likitaka kupiga kelele au watu wa msikitini wakitaka kupiga kelele, mtasema haya ni mambo ya wanasiasa. Hapana, haya ni mambo ambayo yana manufaa kwa wananchi ambao ndo wenye nchi, sio mali ya siasa hii nchi. Sasa hivi kilichobaki ni kama hao walivyoibuka kutusemea, hawa ndo ambao tuna imani nao, ambao wanakuwa wako upande wetu, ambao wanatutetea. Lakini kwa nyie hatuna imani na nyie, hatuna imani na CCM, hatuna imani na nyie, hatuna imani na yeyote aliye CCM kwamba anaweza akatusemea na akasema sawa sawa, na anaweza akatutetea, anaweza akatusaidia akatoka nje ya maslahi hii. Hakuna, hatuna imani na nyie, hatuna imani na wabunge ambao sijui eti ni wawakilishi wa wananchi. Hatuna imani nao, hatuna imani na rais, hatuna imani sijui na wewe kama nani, sijui umeibuka kama nani, sijui unajua ulikuwa rais wa zamani, sijui umeibuka kama nani. Hatuna imani na yeyote aliyeko upande wenu, hatuna imani na nyie. Hatuwanyanyapai hawa, ila tunakunyanyapaa wewe, kwa sababu hakuna siasa iliyo juu ya utu wa mwanadamu. Hakuna siasa ambayo ina uhalali wa kutweza utu wa mwanadamu, hakuna. Hivyo sisi hatuwanyanyapai hawa viongozi wa dini waliotoa tamko, waacha kuweka kwenye mafumbo mafumbo. Sisi tunakunyanyapaa wewe ambaye ulikuwa umenyamaza muda wote, tunakunyanyapaa wewe na hao wabunge ambao wao ndio tuliowaweka kwamba wawe wasemaji wa wananchi, lakini wao wamenyamaza, na wao wameungana na maslahi ya mwekezaji, na wao wameungana na maslahi ya wawekezaji ambao ndio ilikuwa watusemee sisi. Nani mwingine wa kutusemea? Nani? Tuliwachagua wakaseme. Wamefanyiwa vya kufanyiwa huko, hatujui wamepewa ni rushwa, hatujui wamegeuzwa na nini, ambao ndo tulikuwa tumewaamini. Wote hao wabunge wametusemea. Nani ambaye atakuwa msemaji wa wananchi sasa? Nani ambaye atakuwa msemaji wa wananchi? Na wote hao wanyamaze, si itakuwa nchi ya mazombi? Na sio nchi ya mazombi, si tutajumlishwa wote? Nani ambaye atabaki kuwa salama? Nani? Mimi nasema hivi, bandari sio ya wanasiasa. Bandari sio mali ya wanasiasa. Bandari ni mali, hii bandari ni mali ya Watanganyika. Ni mali halali ya Watanganyika na ni mali ambayo inatakiwa kusimamiwa na wananchi, sio wanasiasa. Sisi ni mali ya Mungu na maaskofu ni wasemaji wa watu wa Mungu. Maaskofu ni wasemaji wa watu wa Mungu. Wameongea kwa niaba ya Mungu. Kwani kazi ya mwanasiasa ni nini? Nyie si imewashinda? Si imewashinda? Basi acha wengine wafanye kazi yao.
Acha wengine watuongelee bwana, acha wengine watuongelee. Usitake tuamini yale ambao wanasema kwamba limoti iko Msoga. Kwa hiyo sasa, baada ya kuona ulikaa kimya muda wote, baada ya kuona sasa hivi hawatanii mpaka wameibuka na maaskofu, ndio hapo mnaanza kusema msichanganye mambo ya dini na mambo ya siasa. Bandari ni ya wananchi na hao maaskofu ni wananchi, sio ya wanasiasa. Hiyo bandari sio ya wanasiasa, na ni haki ya kila mwananchi kutetea na kulinda rasilimali za nchi, sio ya wanasiasa hii bandari. Hivyo msitaki kutuvuruga tukabaki tena ule ulokole wa wazungu ambao mlitutenga na siasa kwa makusudi kama haya, kwa kujua kabisa kwamba kuna wakati mtataka kufanya madudu, halafu kanisa litainuka, litakuwa na nguvu. Mtafikia mahali mtatuuza, alafu mtataka watu wa dini wakae kimya, wasiingilie mambo ya siasa. Wanasiasa wanatuuza, halafu nashangaa watu wa dini hawatakiwi kuingilia. Kwa nini? Kwa sababu ni wanadini, ni wananchi, na wao mabaya atakayo kwenda kuipata hiyo nchi, na wao hawatakosa humo, na wao wataumia vile vile. We, ifike hatua rasilimali za nchi hazihitaji zilindwe na mwanadini au mwanasiasa, zinahitaji kulindwa na mwananchi. Itafika mahali mtatuuza, alafu mtaanza kusema tusiingilie mambo ya siasa. Kanisa likitaka kupiga kelele au watu wa msikitini wakitaka kupiga kelele, mtasema haya ni mambo ya wanasiasa. Hapana, haya ni mambo ambayo yana manufaa kwa wananchi ambao ndo wenye nchi. Sio mali ya siasa hii nchi, sio mali ya wanasiasa hii nchi, sio mali ya wanasiasa, sio mali ya mtu yoyote, ni mali ya wananchi. Hawa wamesema kwa niaba ya wananchi. Kama nchi ni ya Mungu na watu wa Mungu wamesema kwa niaba ya Mungu, kwa niaba ya watu wa Mungu, wametuwakilisha vyema. Usitake kutuziba akili, kutuziba ufahamu kwa manufaa eti msiingilie mambo ambayo yanaenda kuharibu amani ya nchi. Unasema tulikuwa tumetulia. Mmetulia wapi? Mmetulia nyie, lakini sisi huko hatujatulia. Mmetulia nyie kwa sababu mna maisha mazuri, lolote lile litokea, mna uwezo wa kwenda nchi yoyote, lakini sisi hatuna amani. Hiyo imani iko kwa wananchi, sio kwa wananchi. Amani iko kwa wananchi, sio kwa wananchi. Si lingewekwa pembeni ili ndo tuone amani iko wapi kwa wananchi. Kwa nini mtusemee nyie ambao sasa hivi hatuna imani, hatuna imani na wabunge, hatuna imani na rais, hatuna imani sijui na nani, hatuna imani na yeyote kwamba anaweza kututetea sawa sawa. Hatuna imani na yeyote.